Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Awamu ya tano ya Rais Magufuli, kazi lazima ziwe zionekane, uchakachuaji na nini haupo. Kwa hiyo tutajitahidi sana mara kwa mara kuwa tunapita kuangalia. Nadhani umeona observation zangu kwenye ile daraja. Ile daraja lile, unless mnani msije mkatulaumu, tutaandika ripoti tunavyojua sisi kupeleka kwa hao mabwana. Msije mkaona wakaja watu wa kucheki value for money, kwa sababu ya ile quality na kazi tulivyoiona inakuwa ina kidogo inatia mashaka. Lakini sehemu nyingine zote tulikopita kazi safi sana. Kwa hiyo lazima tuwapongeze watu wa Ukerewe na management ya Ukerewe, serikali na chama, kwa sababu chama pia wametupa taarifa kila walikuwa kwenda pia kila mara, na wananchi kwa ujumla, na hakika kwamba tutafaulu. Tukimaliza hapa watu wakawa wanapasuliwa hapa, Nansio inakuwa ni history. Utakuwa mtu atapelekwa akitoka hapa sio Nansio tena, anakwenda hospitali kubwa zaidi, na itakuwa ni ugonjwa mkubwa na sio magonjwa mengi yanayohitaji matibabu ya hali ya juu. Kwa sababu niliwaambia wenzenu, tulikwenda sehemu fulani, nikamwambia sasa hivi mnaweza kuwa na madaktari wa medical officers leo, baada ya muda watu wana graduate, baada ya muda tunaanza kuwaletea nani ma gynecologist, ma specialist huku Ukara, usione ajabu. Alafu baada ya muda mnakuta kwamba ilikuwa mnapiga tu nani ya microscope, baadaye unakuta watakuletea ultrasound, watakuletea labda you never know other radiological nani equipment. Kwa hiyo tunakwenda, kizuri ni kwamba tunakwenda mbele na nina hakika kwamba na nyinyi watu mkiwa dedicated tutafika. Lakini short of that, ukweli ni kwamba kila mmoja anaridhika tunapoona hivi, ila tuweke bidii, usimamizi uwe mkubwa na uhakika kwamba tutafaulu.